Mtazamaji wa ZMA Online TV, matangazo haya yanakujia tukiwa katika bandari hii ya Malindi hapa Unguja, na tunakuletea matangazo haya ili kufafanua zaidi kuhusiana na kadhia ambayo imetokea ya kuzama kwa MV Jozani 2, ambapo ilikuwa inatokea Tanga ikiwa imebeba shehena ya mifuko ya saruji na pamoja na mabaharia wengine wakiwa ndani ya boti hiyo. Baada ya kupata dhoruba hiyo, na mabaharia hao wakaweza kufanikiwa kuokolewa na meli ya kigeni ambayo ilikuwa inapita karibu hayo na kufikia pale Tanga ambapo walipokelewa na kuchukuliwa na MV Zan Fast Ferries ambayo tunaiona boti ambayo tunaiona kule pembeni ni Zanzibar 3. Imewachukua mabaharia hao na wakatoka bandari ya Tanga kuelekea kisiwani Pemba, na sasa hivi boti hii hii ya Zanzibar 3 ndio imeweza kuwabeba mabaharia wetu hao wote wakiwa salama, na sasa hivi wanakuja katika kisiwa hichi cha Unguja ambapo tutawapokea hapa sisi Mamlaka ya Usafiri Baharini kwa ajili ya kwenda kufanya nao mahojiano na kwenda. Tunachokukaribisha mtazamaji uendelee kufuatilia jambo hili, na sisi tutaungana nao kwa ajili ya kuwapokea na kufanya mazungumzo nao pale ofisini kwetu kwenye ukumbi wa Mamlaka ya Usafiri Baharini Zanzibar Malindi, na bila shaka mengi tutapata kuyajua kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika kadhia hii ya kuzama kwa meli ya MV Jozani 2, meli iliyosajiliwa na Mamlaka ya Usafiri Baharini Zanzibar ZMA kwa shughuli za ubebaji wa mizigo, lakini ikawa imepata kadhia usiku wa tarehe 17, na leo hii mabaharia hawa watafika muda mfupi ujao kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho kimejiri. Ungana nami katika kikao cha pale ndani kusikiliza mengi yanayohusu matangazo haya. Karibu sana. Mimi ni Suleiman Abdallah, nyuma ya pazia yuko Saleh Abdallah Yusuf ambaye tutakuletea matangazo haya moja kwa moja kuhusiana na jambo hili.
Katika bahari kuu ya Zanzibar, usalama kwanza ndilo lengo letu daima. ZMA mbele, imara kwa vitendo, kusimamia safari kwa sheria na miongozo. Karibu ZMA, mamlaka ya usafiri baharini.
Kwa jina naitwa Anas Omar, mkuu wa ZMA Bandari ya Malindi Safety Officers. Leo tarehe 18 tumewapokea wahanga wetu hawa 10 ambao walipata na ajali ya kuzama kwa MV Jozani juzi tarehe 17, na leo kwa hatua wale wamefika hapa tarehe 18, wametokea Tanga, Pemba na hatimaye wamefika hapa Zanzibar. Na sasa hivi tuko mapumziko mafupi hapa na tunaelekea head office kwa ajili ya maelezo zaidi.
Salama fahari ya nchi yetu. ZMA, taasisi yenye ufanisi.
Life raft ya port side.
Ya port side, tukashusha vizuri. Baadhi ya watu wakaingia kwenye life raft, baadhi ya watu wakajitosa
Kwa uliwaweka katika master station ama ulifanya nini?
master station, then watu wakaingia kwenye life raft.
Okay. Yes, huo ndo utaratibu.
Baadhi ya watu Baadhi ya watu wengine wako kwenye life jacket wamevaa, lakini wako in group, wako kwenye vikundi hivi.
Kwa majina naitwa Captain Hamisi Taji Hamisi ambaye ni mkurugenzi idara ya ulinzi na usalama mamlaka ya usafiri baharini. Tuna meli yetu hii ya Jozani namba 2 ambayo inamilikiwa na kampuni ya Al Ghubra Marine ya Mkunazini. Tulipata taarifa kwamba ilipata matatizo na hii meli ilikuwa iko Tanga, ilikuwa imepakia saruji. Kwa bahati katika kupakia saruji imeondoka majira ya saa 1:40 za usiku ikielekea Unguja. Kufika majira ya saa 8 hivi, labda kwenye saa 8 hadi saa 9 meli ilipata matatizo, na matatizo iliyoyapata kule wameondoka vizuri tu, lakini kwa bahati mbaya kufika baharini maeneo karibu ya Nungwi Nungwi pale meli ikatokezea dhoruba, yani kukawa hali ya bahari haiko vizuri. Kwa hiyo ina maana meli sasa ikawa badala ya kupata ule mwendo akawa hapati mwendo tena. Kuona hivyo captain akawakusanya watu wake, chief officer kuwakusanya pale, ikabidi waka abandon the ship, wametoa life raft na ku abandon, na jumla yao Crew list ya meli ni 15. Meli crew list yake ni 15, lakini kwa bahati siku hii ya safari walikuwa jumla yao ni 12. Maana yake katika 12 hao watu 10 wameweza kuokolewa. Kuna meli ya tenka ilitokezea wakaweza kuokolewa, lakini kwa bahati watu wawili sasa hivi ndo hatujawapata, akiwemo captain, kuna na mmoja anaitwa Ikram, hao ndo hawajapatikana. Wito kwa ZMA, kwanza la mwanzo, mabaharia wetu kuzingatia hali ya hewa. Maana yake ZMA tunakuwa tunatoa tuna relay hizi taarifa, TMA ikitoa taarifa basi na sisi tunazirelay. Kwa hiyo kuzingatia zaidi hali za hewa, kwa sababu tunapokwenda baharini shida zaidi inakuwa hali ya hewa, mchafuko wa hali ya hewa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa makapteni, lakini kwa watumizi wote wanaotumia bahari, si kwa meli tu, bali hata hivi vyombo vidogo vidogo, kuhakikisha kwamba wanafuatilia hizi hali za hali ya hewa.
Naitwa Suleiman Rashid Suleiman, ni Chief Officer wa MV Jozani 2. Tulitoka Tanga baada ya kumaliza kupakia mzigo, tulitoka saa 1 na dakika 40. Kutoka pale tulikuwa tunakuja Zanzibar. Hali ya hewa ilianza kubadilika kuanzia saa 8. Mnamo saa 9 kasoro hali ilivyokuwa mbaya, nikamshauri mwenzangu tuarifu mabaharia kwa ajili ya kujiandaa kufanya uokozi. Mabaharia wakavaa life jacket na sisi tukavaa life jacket, and then tukafungua life raft la port side au upande wa kushoto. Baadhi ya mabaharia wakaingia kule kwenye life raft na sisi wengine tukatoka, kwa sababu tulikuwa tuna life jacket, tukaingia kwenye maji, tukawa tuko kwenye magrupu, sababu kulikuwa kuna giza saa 9 alfajiri. Baada ya hapo kufikia saa 4 kasoro tukaona kuna meli inakuja, iko kwa mbali hivi, meli mafuta inaitwa Mutatenka Tom Emma. Tukaanza kuipa ishara ya mkono na kupiga firimbi, kutumia zile kwenye life jacket kuna firimbi, tukaanza kutumia kupiga firimbi, then wakafanikiwa kutuona, wakasogea mpaka karibu, na sisi tukajivuta, tukasogea mpaka pale karibu na meli, then wakatupa uokozi wa life ring, wakatuvuta tukaingia mpaka ndani ya meli ile. Baada ya hapo wakaanza kutupa huduma ya kwanza, madawa, chakula na hali nyingine. Baadaye wakatoa taarifa bandari ya Tanga, kwa sababu tushaka karibia karibia. Baada ya hapo ndo tukaona wenzetu wengine hao na wakaokolewa. Kwa hiyo jumla tukawa watu 10. Baada ya hapo tukamaliza hilo zoezi la uokozi na nini, baadaye tukarudi ndani bandarini Tanga. Na sasa hivi nafikiri kuna matukio mengi yatatokea kutokana na hii hali ya hewa ilivyo ya upepo wa kusi. Umeshaanza upepo, mawimbi makubwa. Kwa hiyo nafikiri watu wangejiandaa zaidi kwa ajili ya uokozi wa haraka. Inawezekana kama tungeshauri mamlaka itumie hata helikopta kwa wakati mwingine kwa ajili ya uokozi wa haraka. Na mimi ni ZMA wana speed boat zenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo ningeomba pia serikali itoe fungu la mafuta pamoja na posho za wafanyakazi.
Mimi naitwa Shaib Saidi Mohamed, msimamizi wa hii kampuni. Baada ya kupata taarifa zile za alfajiri kwenye saa 10:30 nikawasiliana na control tower hapa. Mimi alinipa taarifa ni control tower Zanzibar, kuna chombo chenu chochote kina matatizo. Nikamwambia mimi sina taarifa mpaka sasa hivi. Mbona tumesikia 1 2 3? Nikamwambia basi acha na mimi nifuatilie. Nikajaribu kuwatafuta wenzangu kwa simu wenye chombo, siwapata hata mmoja. Nikarudi kwa control, nikamwambia mimi nimewapigia watu wa melini lakini siwapate, inaonyesha kuna tatizo, si kawaida yao. Akaniambia basi acha mimi niwasiliane na watu wa mkoani. Akawasiliana na mkoani, akawaambia, na wakajaribu kuwatafuta hawajawapata. Basi tunapo tukabita tufanya taharuku kuwatafuta watu wengine, nikawatafuta watu wa meli nyingine tukawapata. Akaniambia sisi tuliwasiliana time ya dakika ya mwisho kwenye saa 10:10 hivi alfajiri. Wakatuambia wana tatizo lakini unajaribu kulikabili. Baada hapo hajapata mawasiliano yote mengine. ZMA walitoka kwa haraka sana baada ya kupata taarifa, wakaelekea Tanga, wakaenda wakakutana na watu, tukawa tuna mawasiliano baina mimi na ZMA. Wamejitahidi, wametoa huduma ya kwanza nzuri sana watu wa ZMA.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.